Naam, asante sana kwa kupai taarifa hii ili kumfuatilia Diamond Platnumz kinachoendelea sasa hivi. Diamond Platnumz mkataba wake na Freemason umeisha. Kafara ambazo alizitoa Freemason zimeisha. Freemason wamekuwa wakimdai, wanataka kafara nyingine, na Diamond Platnumz kafara hizo hawezi kuzitoa kwa sababu ni kafara ngumu sana ambazo ameambiwa azitoe. Kwa upande wa Diamond Platnumz kafara hizo hawezi kuzitoa, na asipozitoa utajiri wake utapotea. Cha kufanya, fuatilia taarifa hii mpaka mwisho ili ufahamu kafara ambazo amesomewa Diamond Platnumz na Freemason ili azitoe, na ufahamu Diamond sasa hivi yuko hali gani. Cha kufanya, fuatilia taarifa hii mpaka mwisho ili ufahamu yote. Lakini nikukumbushe wewe ambaye ulikuja subscribe, tafadhali hakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili kuhakikisha kila taarifa ambazo tunazituma basi wewe unakuwa mtu wetu wa kwanza kukutana nazo. Diamond Platnumz kafara ambazo alikuwa amezitoa zimeisha muda wake, au tuseme zime expire, na mkataba ambao alikubaliana na Freemason mkataba wao umeisha. Kwa hiyo inahitajika Diamond Platnumz akatengeneze tena mkataba mpya na Freemason, na inatakiwa akatoe kafara mpya tena huko Freemason ili utajiri wake uendelee kudumu. Na inavyosemekana ya kwamba kuna makosa mengi sana ambayo Diamond Platnumz amewafanyia Freemason na Freemason hawajatoa msamaha bado, na alivyoomba msamaha Freemason hawajampa majibu kwa sababu hajatoa kafara hizo ambazo wamemsomea, kwa sababu ule mkataba wa mwanzo umeisha muda wake. Kumekuwa na minong'ono mingi sana mitaani ya kwamba Diamond Freemason, lakini watu wengi sana wamekuwa wakibisha ya kwamba Diamond Platnumz anapambana kwa nguvu zake, siyo Freemason kabisa. Lakini siku ya leo nakupa majibu yaliyo wazi kabisa, Diamond Platnumz ni Freemason, na nitakupa majibu yote ambayo yamesababisha Diamond Platnumz kujitabiria kifo chake. Diamond Platnumz alikuwa ameshajisahau ya kwamba kafara yake inaisha muda gani, lakini kumbe Freemason jambo hilo hawasahau hata kidogo, na wao pia wanatafuta riziki kama tunavyotafuta sisi pesa. Riziki yao lakini ni damu. Wao hawana shida na pesa, ila wanataka damu. Kwa hiyo na wao wanatafuta riziki kama sisi tunavyotafuta riziki siku zote. Diamond Platnumz alikuwa amejisahau mkataba wake unaisha lini na kafara zake ambazo alizitoa zinaisha muda gani. Kwa hiyo Diamond Platnumz alijisahau, lakini alivyokumbushwa na Freemason, Diamond Platnumz ndipo alipoanza kujitabiria kifo chake ya kwamba mimi mwisho wangu unaelekea kuisha. Akaanza kuwazawadia watoto wake magari ya kifahari na kuwapa mahali ambazo hazistahili hata kupewa watoto. Mpaka ndugu na jamaa walio karibu naye walianza kushangaa kutokana na maamuzi ambayo anayafanya, na baadhi ya wasanii wamekuwa wakijiondoa katika lebo ya WCB kutokana na vituko ambavyo anavifanya sasa hivi Diamond, kwa sababu Diamond sasa hivi amechanganyikiwa na kafara ambazo anatakiwa zitoe sasa hivi ni kubwa kuliko hata zile za mwanzoni, kwa sababu Diamond Platnumz alizitoa kafara tatu tu na ambazo zimemsukuma mpaka leo. Alizitoa kafara hizo 2005 na kafara hizo zimedumu mpaka leo. Freemason kuna muda mwingine wana huruma, lakini ukiwakosea hawana huruma kabisa, na kafara hizo zimekuisha muda wake na inatakiwa azitoe nyingine tena tatu, na hizo kafara ambazo amesomewa azitoe, kiukweli zimezoa gumzo kwa ndugu zake, na kafara hizo amemshirikisha hadi mama yake, Mama yake sasa hivi hali wala hanywi kwa sababu ya hizo kafara ni ngumu sana, na asipozitoa kafara hizo yanaweza yakamkuta mabaya mengi sana, utajiri wake kupotea au kupoteza maisha, kwa sababu utajiri huo hauwezi kuurithi mtu yeyote, lazima utayeyuka tu endapo Diamond Platnumz akikataa kuweka mkataba mwingine tena na Freemason na kutoa kafara nyingine tena Freemason, utajiri wake utapotea. Hata kama Freemason watamchukua, utajiri huo utayeyuka. Kwa hiyo hakuna atakayeweza kurithi utajiri huo. Kafara ambazo amesomewa Diamond Platnumz na Freemasonry ni kafara kubwa sana, kiukweli itakutoa machozi. Kafara hizi ni zito sana, itakutoa machozi. Hata wewe usingeweza kutoa kafara hizi hata kama ungepata utajiri wa aina gani. Na kafara hizi asipozitoa yatamtokea kama nilivyokwambia, utajiri wake kupotea, kupoteza maisha yeye au kupoteza maisha ndugu zake. Nataka nikupe siri moja, watu wengi sana hawafahamu ya kwamba Diamond Platnumz alitoa kafara gani hapo mwanzo. Diamond Platnumz kafara ambayo alitoa, kafara hiyo alimtoa bibi yake. Na ukitaka ufahamu ukweli, sikiliza wimbo wa Dogo Side. Side alizungumza ya kwamba Diamond Platnumz alimtoa bibi yake au aliweka oda kwa wazee wavaa suti. Na kafara nyingine zilikuwa zikitolewa akiwa kwenye show. Show hizo ambazo alikuwa akizifanya usiku. Ndio maana Diamond Platnumz akiwa anaimba kwenye jukwaa alikuwa anafika saa 8 ya usiku. Maana yake ndo mida ya wanga, ndo mida ya vikao vya shetani. Shetani anajitoa uhuru muda wa usiku, shetani anajitoa usiku sana sana. Kwa hiyo ndo maana Diamond Platnumz show nyingi sana alikuwa akiimba usiku wa manane kuanzia saa 7 mpaka saa 8, mwisho saa 9 Diamond Platnumz ndipo anasimama kwenye steji. Hata ukifuatilia wachawi wengi sana wamekuwa wakikaba usiku wa manane. Usiku wa manane shetani ndiyo huwaga anaangaza, lakini kukiwa na nuru shetani haonekani kwa sababu anajificha. Kafara ambazo amesomewa Diamond Platnumz na Freemason ambazo inatakiwa azitoe bana, kafara zinatisha, utatoa machozi. Kafara hizo, kafara ya kwanza amesomewa, inatakiwa atoe mnyama, na mnyama huyo hayupo hapa Tanzania, lakini mnyama huyo sitamtaja, sihitaji ugomvi na mtu, kwa hiyo mnyama huyo sitamtaja. Na kafara nyingine ni ya binadamu, na binadamu huyo sitamtaja, na binadamu huyo ataenda kumtolea huko Marekani, makao makuu ya Freemason, kwa sababu mwanzoni alitoa kafara hizo, alitolea hapa hapa Tanzania, lakini sasa hivi kwa sababu jina lake limeshakuwa kubwa, inabidi atolee huko makao makuu ya Freemason huko Marekani. Kafara ya tatu inatakiwa atoe kiumbe cha ajabu ambacho yeye hawezi kukipata kamwe. Kiumbe hicho na kukipata kwake unaweza ukapoteza maisha. Kwa kiumbe hicho akikipata, inabidi akiue ndipo akipeleke, kwa sababu kikiwa kina uhai kinaweza kikammaliza. Kiumbe hicho sitakitaja, nitakitaja kwa wakati mwingine. Kiumbe hicho naomba tu nikitaje. Amekuwa akitumia jina la simba. Simba huyo inabidi aende akamkamate, aende akamtoe kafara, na simba huyo sio wa kufugwa, inabidi aende akamkamate huko mbuga za wanyama. Ni jambo la kutisha.
Freemason wamefanya vitu vya kutisha, kafara walizomsomea zinatia machozi. Tukutane tena kipindi kingine. Nadhani umeshapata majibu tayari ya msanii wetu Diamond Platnumz kujitabiria kifo chake. Hivi ndivyo vyanzo vya Diamond Platnumz kujitabiria. Unaweza ukatoa comment yako inayohusiana na taarifa hii. Ni mwisho wa kipindi chetu, tukutane tena hapo baadaye. Bye bye.